Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Anayeukaribisha mwite Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki wa lugha ya Kiswahili, shabiki wa kweli tena wa dhati kupigia Kiswahili debe. Basi ewe ambao unasikiliza sauti yangu kwa mara ya kwanza, ama labda unanitazama kwa mara ya kwanza, kitengo cha Somo Sifika Channel ni cha kuwajuza, kuwafahamisha, kuwaarifu zaidi na kuelimisha haswa wote ambao wanasema lugha ya Kiswahili ni lugha ngumu. Mimi nimekataa, nawe pia ningetaka ukatae kwamba lugha ya Kiswahili si lugha ngumu, bali ni lugha nyepesi. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuata, nimekuwa nikiangazia mambo tofauti tofauti. Wiki hii hii tu nimekuwa nikiangazia aina za nomino, samahani, aina za vivumishi, na nikaweza kuangazia vivumishi hadi kivumishi cha 4. Leo ningetaka tuendelee, lakini kabla tuendelee, ningetaka nikukumbushe yale ambayo tuweza kuzungumza ili uweze kunielewa. Nilianza moja kwa moja kuelezea kivumishi nini, na nikasema kwamba kivumishi ni neno ambalo linafafanua zaidi kuhusu nomino. Na kutoka pale nikapeana mifano ama aina mbalimbali za vivumishi. Tukaangazia vivumishi vinne. Kwa ufupi tu, naomba nikukumbushe kile ambacho tuliweza kuzungumza kabla ya kuanza kipindi cha leo. Tulisema kwamba kuna kivumishi kinaitwa kivumishi cha sifa. Na tukasema kwamba haya ni maneno ambayo yanatoa sifa mbalimbali za vitu. Na tukasema kwamba kuna sifa ambayo inaitwa sifa ambishi na kuna sifa kapa. Ambishi tukasema ni vile ambavyo vinachukua viambishi ngeli, unaweza ukaongezea mzizi pale mwanzo. Na pia tukasema kapa haichukui kiambishi ngeli. Sitaki kwenda kwa ndani kile ambacho tuweza kuzungumzia, lakini unapotazama bango langu hapa unaona nilitoa kwamba kuna sifa ambishi na kuna sifa kapa, kisha nikatoa mifano pale. Tukaelekea katika vivumishi viashiria ambavyo vinaitwa vivumishi vionyeshi. Tukasema haya ni maneno ambayo yanaonyesha ama kuashiria, tukasema ni kuonyesha pahali ambapo kitu kilipo. Kinaweza kuwa karibu, mbali kidogo au mbali zaidi. Na nikatoa mfano pale. Kisha tukaongea kuhusu vivumishi vimilikishi. Tukasema kumiliki ni kuwa na kitu, kuwa na. Na nikasema vivumishi vimilikishi unapoviangazia unaangazia pamwe na nafsi ambazo ni tatu. Na tukazungumzia kuhusu nafsi pale. Mwisho kabisa tuliweza kuangazia vivumishi viulizi. Tukasema haya ni kuulizia maswali, tukapeana kiulizi kama vile p, kiulizi ngapi na kiulizi gani. Hapo ndipo tuliweza kumalizia. Basi kipindi cha leo ningetaka tuweze kuendelea kutoka pale ambapo tuliachia. Basi mtazamaji, tazama bango hili upande wa nyuma utaona nambari ya 5 ili tuweze kuendelea. Nambari ya 5 ndio tunataka tuendelee kutoka hapo. Nambari ya 5 tusikie aina ya vivumishi. Naam, aina ya 5 msikilizaji na mtazamaji inaitwa vivumishi vya a unganifu. A unganifu. Tunasema a unganifu unaangazia ngeli tofauti tofauti unapounganisha sentensi. Kwa mfano, yai ni ngeli ya li ya. Yai la mtoto limevunjika. Kama ingekuwa ni wingi tungesema mayai ya watoto yamevunjika. Kwa hivyo a unganifu ni gani pale? La. Ya. Hebu angalia hapa kando, nimetazama nimeandika kuhusu wa. Wa. Kwa mfano kama ni ngeli ya a wa, kwa mfano niseme mtu wa la bla bla, watu wa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba pale wa itakuwa a unganifu. Cha. Cha inaweza kuchukua ngeli kama gani? Ngeli ya kivi. Kikombe cha mtoto kimepotea. Vikombe vya watoto. Vya pale itakuwa a unganifu. Ya ngeli kwa mfano izi. Nyumba ya Juma itajengwa. Nyumba za. Unaona?
Kumaanisha kwamba za pia itakuwa mojawapo ya a unganifu. Kwa hivyo mfano mwingine ni kama nyumba za Juma zimebomoka. Kwa hivyo kuna vivumishi vinaitwa vivumishi vya a unganifu. A unganifu. Kwa mfano ngeli ya pakumu. Ngeli ya pakumu. Neno kama shule ni ngeli ya izi kumaanisha nomino, lakini nikisema shuleni inakuwa kielezi cha mahali. Vielezi vya mahali vyote vitakuwa ngeli ya pa kumu. Kwa mfano kama ni shule niseme shuleni, nikitumia a unganifu, shuleni pa wanafunzi pana siafu. Nimetumia pa. Nikitumia ku nitasema shuleni kwa wanafunzi kuna siafu. Nikitumia mu nitasema nini? Shuleni mwa wanafunzi mna siafu. Kumaanisha ufai kuunganisha pa ku mu. Ukiamua kutumia pa unaenda na pa. Ukitumia ku unaenda na ku. Kama ni mu ni m. Kwa hivyo ewe msikilizaji na mtazamaji, ni vizuri uelewe kwamba kuna aina za vivumishi vya a unganifu kadha wa kadha. Twende katika kivumishi kingine ambacho nambari 6 kinaitwa kivumishi halisi ama vivumishi vya pekee. Vya pekee kumaanisha, na kila kivumishi cha pekee pale kina maana. Labda kipindi kingine tutaweza kuelezea maana ya kila kitu hapa. Lakini vizuri uweze kuelewa. Kwa mfano tutatumia enye au enyewe, ote, oote, ingine. Hivi vinaitwa vivumishi vya pekee. Nikutungia sentensi. Usilale kitandani penye kunguni. Ile penye inaonyesha kivumishi ambacho ni cha pekee. Kivumishi cha pekee. Kinyozi, kama nimekupatia, kinyozi unyoa nywele zozote bila kubagua. Oote pale inamaanisha bila kubagua, lakini sema ote ni kumaanisha bila kusaza, bila kubakisha. Kwa hivyo kinyozi wote unyoa nywele zozote. Kwa hivyo ote ina maana, oote ina maana yake, enye ina maana yake, enyewe ina maana yake. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa vivumishi vya pekee. Naam. Ningetaka niweze kuangazia nambari 7 kwa makini sana. Hebu nisikilize sasa. Iwapo hujaweza kunipata vizuri nambari ya 5, nambari ya 6, ningetaka unielewe sana sana katika nambari 7. Kwa kuwa hii inakuja kwenye mtihani sana kuhusu vivumishi vya idadi. Vinaitwa vivumishi vya idadi. Naam, katika vivumishi vya idadi hapa kuna idadi mara tatu. Idadi ya kwanza inaitwa idadi kamili, idadi isiyodhihirika ama idadi ya kiasi, kisha kuna idadi ya msururu ama idadi katika orodha. Ningetaka nikuelezee. Unaposema idadi kamili unamaanisha kwamba unajua na kitu ambacho nazungumzia. Kwa mfano unaposema hivi, alikula maembe 6, ile 6 itakuwa idadi kamili. Unaelewa ni maembe gani alikula. Alimchapa viboko viwili. Viwili pale ni idadi kamili. Kwa hivyo idadi kamili ni kutaja kitu halisi. Unataja kitu kwa nambari. Unataja kitu kwa nambari. Kwa mfano nakupatia mfano, amekula maembe matatu. Ile matatu itakuwa idadi kamili. Lakini kuna isiyodhihirika au kiasi isiyojulikana. Hebu kwa mfano, sentensi kama hiyo hiyo tu niseme alikula maembe machache. Machache ni kiasi gani? Alikula chapati chache. Zile chache ama chapati haba ni ngapi hizo? Inaweza kuwa ni 5, inaweza kuwa ni 2. Kwa hivyo unaposema isiyodhihirika pale ni idadi ambayo huwezi unakadiria, ambayo inakadiriwa pale. Kwa hivyo kwa mfano jibu maswali machache. Machache mangapi? Hatuwezi kujua ni mangapi. Lakini sasa jibu maswali matatu, idadi kamili pale. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa kwamba kuna idadi kamili na idadi ya kiasi isiyodhihirika. Kisha kuna idadi katika orodha, msururu wa mambo. Hebu tega masikio yako msikilizaji na mtazamaji. Hebu angalia mfano wa tatu. Watu watatu wamewasili. Watatu anachechemea. Huko ni kumaanisha nini? Hapa kuna idadi. Idadi ni ya watu watatu. Kuna mtu Mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hivyo idadi kamili ya watu ambao wanazungumziwa ni watu wangapi? Watu watatu. Kwa hivyo watatu ambao imeshikanishwa pale ni idadi kamili. Kwa hivyo watu watatu wamewasili. Watatu, na ukiangalia wa, nimeweka wa, kisha kuna nafasi pale kati ya wa na tatu. Ikiwa na nafasi pale, hii si idadi kamili. Hii ni idadi katika orodha. Huko ni kumaanisha kwamba kulikuwa na mtu wa kwanza, kulikuwa na mtu wa pili, kisha kuna watatu. Yule watatu sasa ndiye anayechechemea. Kumaanisha wa kwanza wakati amefika hakuwa kuchechemea, wa pili hakuwa kuchechemea, lakini watatu huyo ndiye alikuwa anachechemea. Kwa hivyo kumaanisha watatu ya kwanza ni idadi kamili, watatu ni idadi katika orodha ama katika msururu. Nafikiri mtazamaji unaelewa tofauti ninaposema watu watatu na watu watatu. Watatu. Watu watatu. Watatu tumesema hapa ni kamili, wamewasili. Watatu idadi katika orodha. Msikilizaji, nafikiri umeweza kuelewa tofauti kati ya vivumishi vya idadi kamili, isiyodhihirika na msururu. Kisha kuna vivumishi vingine vinaitwa vivumishi radidi. Radidi ni kurudia rudia. Tunaporadidi sana sana tunashughulikia kitu kinaitwa vionyeshi. Tunaradidi viashiria. Kwa mfano kama ni mtu, mtu huyu. Radidi tutasema mtu huyu huyu. Unarudia kiashiria kile kile tumepewa. Kama unasema mtu huyu, unasema mtu huyo huyo. Na kama ni yule, mtu yule yule. Ngeli ya awa. Hebu kwa mfano ngeli ya maji. Maji haya haya. Usio kama maji hiyo hiyo. Maji haya haya. Kama ni miwani, miwani hiyo hiyo. Kama ni nyumba, nyumba hizo hizo. Kwa hivyo kuradidi ni kurudia rudia, na nimekupatia mfano kikombe hiki hiki, kumaanisha mani kiko karibu na mimi. Kikombe hicho hicho kumaanisha mbali kidogo. Kikombe kile kile mbali kabisa. Kisha mwisho kabisa kuna vivumishi visisitizi. Kusisitiza ni kusema nini? Ni kutilia mkazo. Unatilia mkazo ukitumia bado viashiria au vionyeshi. Kwa mfano kiatu. Kwa mfano hebu angalia kwa mfano pale kikombe hiki hiki, nataka tutilie mkazo hiki hiki. Utaanza na ki pale hiki, utasema ki, kiki hiki. Unapotia mkazo kiatu kiki hiki. Na kama ikiwa mbali kidogo utasema kiatu kicho hicho. Wanafunzi wengi huwa wanasema chicho hicho. La hasha. Hapo nimekataa. Usije ukasema chicho hicho. Hakuna kitu kama chicho hicho. Ni kicho hicho. Alafu kile kile hakuna kubadilika. Pale hakuna itabadilika. Kwa hivyo nataka uelewe sana sana mtego hapa, mtego wa katika mtihani, mtego wa vivumishi visisitizi ni sehemu ya pili. Ile sehemu ya pili ndio kunakuwa na mtego sana. Wengi wanachukua cho badala ya ki. Kwa mfano ni vizuri uweze kuelewa kama ni kiatu, usio kasema kiatu chicho hicho, ni kiatu kicho hicho. Mtazamaji na msikilizaji, naamini sasa umeweza kuelewa kwamba kuna vivumishi vingi kadha wa kadha. Tumeshughulikia vivumishi ngapi? Vivumishi 9. Hebu nikukumbushe kile tumesema vivumishi vya sifa, sema sifa. Nambari ya kwanza, nambari ya pili, vivumishi viashiria ama vinaitwa vionyeshi. Nambari ya pili, nambari ya tatu, vivumishi vimilikishi, hiyo nambari ya tatu. Nambari ya nne, vivumishi viulizi. Hiyo nambari ya nne. Nambari ya tano, vivumishi vya a unganifu, hiyo nambari tano, a unganifu. Nambari sita, vivumishi vya pekee ambayo tumesema vinaitwa vivumishi halisi, nambari sita. Nambari saba tumesema vivumishi vya a unganifu, samahani, vivumishi vya idadi. Idadi ndio hizo sasa, vivumishi vya idadi nambari saba. Nambari nane, vivumishi radidi. Kisha nambari tisa, Tumemalizia kwa kusema kuna vivumishi visisitizi. Kwa hivyo, mtazamaji na msikilizaji, naamini kwamba sasa tunaposhughulikia kuhusu vivumishi, angaa akili yako imeweza kupanuka kuelewa kwamba vivumishi ni nini, majina ambayo yanafafanua zaidi kuhusu nomino, na nimekutolea mfano kadha wa kadha. Kwa hivyo kipindi ambacho kinaenda kuingia, tutaenda kushughulikia jambo jingine ambalo ni tofauti na vivumishi. Wewe ambao umenitazama, wewe ambao umenisikiliza, kwa heri ya kuonana, ubarikiwe sana kwa kunitazama. Mungu akubariki.